Mechi ya pili mfululizo sasa Simba anashinda kuna dimba la Azam Complex. Pira Mgunda tukilishuhudia hapa.
Ni momentum nzuri ya kuwaamini vijana. Hii inaitwa development of youth plan. Unapomwamini kijana anakuonyesha. Kwa hiyo nimependa jinsi Mgunda jinsi ambavyo anavyotengeneza mentality kwa wachezaji. Unajua kwa sababu gani? Unaweza ukawa mwalimu mzuri lakini the way unavyowasilisha topic yako kwa wanafunzi ikawa yawezekana haieleweki. Ukiwa mwalimu mkali sana
Makelele.
Hiyo wanafunzi utawa discourage.
Ngoja kwanza Mzee Saluti, unataka kumaanisha nini na kocha aliyepita?
Aha, ina maana kwa mtu aliyosoma Cuba atakuwa ananielewa ninachomaanisha. Lakini kwa mfano kuna mwalimu anaitwa Vedasto Hamza Mhanga, yule mwalimu amenifundisha mimi. Hajafika level ya uprofesa, ila akikufundisha unakuwa unaelewa. Kwa hiyo mpaka hapo nachoongea najua unajua namaanisha nini. Mentality ya Mgunda ni kwamba bwana, wewe ni kijana mdogo, anamwambia Chasambi, wewe ni kijana mdogo. Pull up your socks, tulia. Bado una muda mrefu wa kucheza, kwa hiyo nenda akafanye kazi, na hata pale atapokosea atafanya next time will be better. Tofauti na ile hivi vipi inakuwaje sijui nini ha. Kwa hiyo hiyo inakuwa, lakini niwapongeze pia Tabora. Kuna mtoto mmoja amevaa namba 8 anaitwa Najim Musa.
Najim Musa.
Ngoja kwanza, wewe unafanya nini hapa?
Who is this guy?
Yule mchezaji mzuri sana, na ningekuwa ni mtu wa ushauri, na nadhani mimi pia sauti yangu ni sauti ya wengi, pia sauti yangu yawezekana ikasikika kwingi. Yule Najim Mussa
Hatari.
ningependa zaidi Yes, namba Najim Mussa.
Jezi namba 8.
Huyo unayemsifia huyo.
Maybe you have to appreciate of what people they are doing. Yani ukiangalia mpira mtu anapoonyesha kiwango kizuri, unajua bwana hapa mali ipo. Kacheza vizuri, na pia tunamkaribisha Msimbazi.
Bwana, huyo unayemsifia huyo ni mchezaji wake Sekeli.
Tunamkaribisha.
Sekeli bwana
Ewa Sekeli leo.
Bwana Tabora United bwana.
Tabora United home.
Nyumbani.
Nyumbani niko nyumbani.
Leo umepigwa ukiwa ugenini.
Kwa tabu.
Kwa tabu?
Kwa tabu.
Goli mbili?
Kwa tabu.
Goli mbili.
Kwa tabu.
She, goli mbili.
Kaka, nikwambie kitu moja. Hauja wana furaha?
Mimi nina furaha.
Je, mna furaha?
Yes, of course mimi nina furaha.
Furaha ya nini?
Yes, bado nipo kwenye momentum ya kuchukua NBC Premier League, mbio za ubingwa bado zipo pale.
Maana furaha wanayo.
Hawana furaha kwa sababu ile bango la 2-7.
Huyu wala lolote kwanza, ngoja kwanza nimwambie. Huyu mimi nimemfunga 6. Wala sikufanya yale yote kabisa. Na historia ipo. Mimi mbona sikujinasibu nini nini? Lakini hayo mambo madogo sana ndugu yangu huyu.
Tatizo mlikuwa kwenye enzi za analog.
Ndio maana hata nikimwambia yeye anasema ni bingwa wa kihistoria, anahesabu makombe yote tangu ilivyoanzishwa. Kwa hiyo kwa nini asiyakate kule? Aseme mimi ni bingwa wa kipindi hichi cha karibuni.
Tutoke.
Kwa hiyo hadi historia, ndio maana kuna kitu kinaitwa archives at the collection of both private and public document. Mambo yapo kwenye nani, ina maana kabisa yanaonyesha haya hapa. Kwa hiyo taarifa zipo, kwa hiyo wala msiwe na wasiwasi.
Vitu vigumu sana hivyo. Bwana, leo umeenjoy pila la Mgunda?
Yes, of course, wakati kadri muda unapokwenda nasema kwamba leta Mgunda.
Tupo. Wewe njoo, mzamu. Mzamu njoo.
Yes, na nimeenjoy, nimefurahi.
Mzamu njoo.
Na Mgunda ameshasema kwamba katika mechi yoyote hata uperform vizuri vipi, kutakuwa kuna strength and weakness humo humo ndani yake.
Mzamu.
Kwa hiyo mazuri utayaboresha zaidi, mapungufu utaenda kwenye na uwanja wa mazoezi kwamba niboreshe zaidi ili yawe mazuri.
Kipi mnakifanya sasa hivi mashabiki wa Simba na timu yenu kugombania nafasi ya pili ama ubingwa?
Ndugu yangu.
Rudia swali, rudia swali.
Sasa ndugu yangu sikiliza.
Naomba urudie swali mwananchi.
Kuna kitu kinaitwa interview. Interview ni moja kati ya interviewer na interviewee.
Mwili unasemaje wewe? Sijauzoea.
Sawa.
Wewe ng'ombe unasemaje?
Bado tupo kwenye resi ya ubingwa. Mnakuambia mfano Bayer Leverkusen leo katawazwa kuwa bingwa kwa sababu gani? Wamepiga hesabu mtu wa pili na watatu, hata acheze mechi kadhaa hawezi akafanya nini? Hawezi akafikia ubingwa. Usiseme hatupo, sema hivi kuna ugumu, ila usiseme kwamba hii haijaisha mpaka ishe. Mimi kama Tomaso mpaka dakika ya mwisho. Mpaka dakika ya mwisho.
Lakini mnamfukuzia hapa nafasi ya pili, ameshinda leo dhidi ya Mtibwa.
Sawa, yani kashinda.
Kila mtu sasa hivi ashinde nini?
Mechi zake.
Mechi zake.
Mechi yake inayofuata tarehe 9.
Naye. Na maizi wala msio na wasiwasi. Msio na wasiwasi, ni ukweli usiopingika. Timu yetu hapa katikati tulikuwa tunasuasua. Ina maana kwa katika timu tunasema this is transition period. Huu ni wakati wa mpito ambayo kila timu inapitia vitu kama vya namna hiyo. Lakini kwa watu wa mpira sisi hata iweje tutakuja kuangalia mpira, tutaenjoy na tutatoa maoni ambao jinsi ambavyo tunaangalia mpira.
Bwana, mimi nikuache ukapumzike bwana. Achana skeli huyu.
Yes, of course, acha nikapumzike. Mimi ni msemaji wa Totocom. Vipi? Tulia. Kuna ligi inaitwa Masoko Cup inaanzishwa, kwa hiyo nakukaribisha ndugu yangu.
Kiongozi.
Bwana Sekeli, wewe nenda kapumzike. Wewe umefungwa leo goli 2, kapumzike wewe.
Mimi nimefungwa vipi?
Umefungwa, nenda kapumzike.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Tumefungwa kimchezo kwa sababu mechi ilikuwa ni ngumu kikweli. Na Simba wamepambana kadri walivyoweza kwa sababu tuliamini kwamba watakuwa na pressure ya kumsogeza Yanga kwenye hatua, yani kwamba akili yao ya Simba kumsogeza Yanga kwenye ubingwa, yani kwamba asipate ubingwa leo wala kesho. Hii ndio ilikuwa akili yao. Kwa hiyo Tabora tuliingia kwa kusema tuwasogeze hawa, lakini mwisho wamepata ushindi. Tunawashukuru wamepata ushindi, lakini tunawaambia hiyo umeshinda kwa bahati ya mchekela.